Hatua za utekelezaji wa majukumu mbalimbali tunayoyafanya kwa mujibu wa sheria. Tunafanya hivi tukiamini kuwa umma wa Watanzania una haki ya kufahamu hatua zinazochukuliwa na serikali katika kutekeleza jukumu zima la kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Ndugu waandishi wa habari, leo tunataka tuupatie umma mrejesho wa uchunguzi unaofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yani TAKUKURU, wa ripoti ya ukaguzi wa vyama vya ushirika ya mwaka 2018-2019. Taarifa hii ni ile iliyotolewa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga Novemba 26 mwaka 2019 na kukabidhiwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuchunguza vitendo vya ubadhirifu na rushwa katika matumizi ya fedha za ushirika nchini Tanzania. Mtakumbuka kuwa Novemba 26 mwaka 2019, yaani mwaka jana tu, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga alinikabidhi mbele ya waandishi wa habari muhtasari wa uchambuzi wa ukaguzi wa vyama vya ushirika kwa mwaka wa fedha 2018-2019 uliofanywa na Shirika la Ukaguzi na Usimamizi wa Vyama vya Ushirika, yani Cooperative Audit and Supervision Corporation, COASCO kifupi. Kwa mujibu wa muhtasari wa taarifa iliyokabidhiwa TAKUKURU, jumla ya fedha ambazo ilikuwa na viashiria vya vitendo vya ubadhirifu na rushwa ni zaidi ya shilingi bilioni 124. Uchunguzi wetu dhidi ya tuhuma hii unafanyika kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza tuliitolea taarifa Januari 22 mwaka huu tulipowaita hapa Upanga jijini Dar es Salaam. Yaliyobainika katika uchunguzi wa awamu ya kwanza yalikuwa kama ifuatavyo. Moja, uchunguzi ulihusisha kiasi cha shilingi bilioni 51 milioni 794 laki mbili ishirini na moja mia sita themanini na tatu na senti 9 kati ya shilingi bilioni 72 259 milioni 29 elfu na 190 na senti 91 ambazo uchunguzi wake ulikuwa bado unaendelea. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilifanikiwa kuokoa kiasi cha bilioni 4 milioni 66 laki moja sitini na mbili na tisini na mbili na senti 38. Baadhi ya fedha hizi zimesharejeshwa kwa wakulima wa vyama vya ushirika na kutunzwa katika akaunti maalumu zilizofunguliwa kwa ushauri wa warajisi wa vyama vya ushirika na wakuu wa mikoa na wilaya kwa ajili ya kuzirejesha kwa vyama vya ushirika ama wakulima wenyewe. Ndugu waandishi wa habari, naomba kutumia fursa hii tena kuishukuru serikali inayoongozwa na jemedari wetu wa mapambano dhidi ya rushwa nchini Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha kwa ajili ya kuendesha operesheni hii muhimu ya kurejesha fedha za vyama vya ushirika na wakulima. Kupitia kwenu tunapenda kuufahamisha umma wa Tanzania kuwa uchunguzi unaoendelea kwa kasi na mafanikio makubwa, ambapo kwa sasa tumeshakamilisha awamu ya pili ya uchunguzi huu. Hadi kufikia leo tarehe 14 mwaka huu 2020, tunapokamilisha awamu ya pili ya uchunguzi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kiasi cha fedha kilichochunguzwa ni shilingi bilioni 66 255 milioni 488 545 na senti 73. Tayari tunavyoongea sasa tumeshaokoa kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 898 661 166 na senti 88. Tatu, tunaendelea na uchunguzi wa shilingi bilioni 57 356 laki nane ishirini na saba na mia tatu thelathini na themanini na nane na senti 85. Takwimu hizi ni mwendelezo wa takwimu ambazo tulizitoa kwenu Januari 22 mwaka 2020, yani mwaka huu, tulipozungumzia ukamilishaji wa awamu ya kwanza ya uchunguzi huu. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa taarifa hii mtagundua kwamba katika kipindi cha takribani mwezi mmoja na nusu, yani kuanzia mwezi Februari mpaka sasa mwezi Machi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanikiwa kuchunguza kiasi cha shilingi bilioni 14 milioni 461 266 862 na senti 64 na kufanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 4 800 milioni na 32 499 na 64 na senti 5. Ndugu waandishi wa habari, uchunguzi wetu pia umebaini kwamba mikoa mitano ifuatayo ndiyo yenye kiwango kikubwa cha fedha zinazochunguzwa. Mfano, mkoa wa Njombe una zaidi ya shilingi bilioni 7.9 ambazo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inazifanyia uchunguzi. Mkoa wa Kagera una zaidi ya shilingi bilioni 7.5 ambazo zinachunguzwa. Mkoa wa Kinondoni zaidi ya shilingi bilioni 5.9. Mkoa wa Temeke zaidi ya shilingi bilioni 5.7. Mkoa wa Mbeya zaidi ya shilingi bilioni 4.7. Ndugu waandishi wa habari, mchanganuo wa taarifa za fedha zinazochunguzwa na kurejeshwa katika ngazi ya mikoa katika awamu hii ya pili ni kama ifuatavyo, na taarifa hii tutawakabidhi, lakini nitapenda kwenda haraka haraka kusoma. Kwa mfano, mkoa wa Ruvuma kiasi cha fedha kinachochunguzwa ni shilingi bilioni 1 milioni 740 630 na 510. Kiasi cha fedha kilichookolewa mpaka sasa ni shilingi milioni 63 557 na 465 na senti 50. Kiasi ambacho kinadaiwa na ambacho tunaendelea kukifuatilia ni shilingi bilioni 1 milioni 677 na 73 elfu na 44 na senti 50. Kilimanjaro kiwango cha shilingi milioni 261, bilioni 261 929 723, na kiwango ambacho tumekiokoa mpaka sasa ni bilioni 108 na 5 na 700, na kiwango cha kiasi cha bilioni 153 924 na 23 ndicho kinachosalia na ambacho tunaendelea kukifanyia uokoaji na uchunguzi wake. Mkoa wa Manyara wao wanadaiwa bilioni 90 milioni 90 25 324 na senti 0. Kiwango tulichookoa ni milioni 11 574 250, na kiwango kinachosalia ni milioni 78 451 na senti 74. Naomba nifanye marekebisho. Mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro ni milioni 261 laki 929 na 723. Kiwango tulichookoa ni milioni 108 na 700, na kiwango kinachosalia kuokolewa ni milioni 153 na 924. Pale awali nilisema bilioni 261, sio sahihi, ni milioni 261. Sasa ukiangalia kiwango cha Kinondoni ni bilioni 5 996 285 na senti 17, na kiwango ambacho tumekiokoa kwa mwezi huu mmoja ni milioni 10 laki 8 na 8 bila senti, na kiwango ambacho bado tunakifuatilia ni milioni 5 985 477 na senti 89. Katavi ni milioni 270 na laki 5, tumeokoa milioni 70 393 na 500. Kiwango kilichosalia ni milioni 200. Pwani kiwango kinachochunguzwa na kufuatiliwa ni bilioni 1 na milioni 131. Tumeshaweza kuokoa milioni 333 na kiwango kinachosalia ni milioni 797. Mkoa wa Mbeya ni bilioni 4 na milioni 700. Kiwango ambacho tumekiokoa mpaka sasa ni milioni 157 na laki 2 na 81, na kiwango kinachosalia ni bilioni 4 na milioni 584. Mkoa wa Iringa ni bilioni 4 na point 5, kiwango tulichookoa ni milioni 628 na kiwango kilichosalia ni bilioni 3.9. Singida ni milioni 34 laki 6 na 40, tumeokoa milioni 34 zote. Kwa hiyo kwa mwezi huu Singida wamemaliza hiyo, lakini uchunguzi bado unaendelea. Mkoa wa Simiyu bilioni 1.3, tumeokoa milioni 34. Ilala bilioni 3.6, tulichookoa ni milioni 40 na bilioni 3.5 kinasalia bado. Arusha bilioni 1.2, tumeokoa kwa mwezi huu milioni 61, kinachosalia ni bilioni 1.1. Kigoma milioni 95, tumeweza kuokoa milioni 16 na kinachosalia ni milioni 78. Lindi bilioni 1.7, tulichookoa ni bilioni 1 na kinachosalia ni milioni 649. Njombe, Tanga ni milioni 332, tulichookoa kwa mwezi huu ulioishia ni milioni 10 na laki 8, kinachosalia ni milioni 322. Tabora ni milioni 672, tulichookoa ni milioni 251 na kinachobakia ni milioni 420. Shinyanga ni bilioni 1.5, tulichookoa kwa mwezi huu uliopita ni milioni 59 na kinachosalia ni milioni 1.5. Mkoa wa Mara ni bilioni 2.3, tumeokoa mwezi uliopita milioni 67, kinachobakia ni bilioni 2.3. Temeke ni bilioni 5.7 na tulichookoa kwa mwezi huu uliopita ni milioni 243 na kinachobakia ni bilioni 5.4. Mkoa wa Mwanza ni bilioni 3.9, tumefanikiwa kuokoa milioni 21 na kinachosalia ni bilioni 3.9. Mkoa wa Kagera ni bilioni 7.5, tulichookoa ni milioni 239 na kinachosalia ni bilioni 7.2. Mkoa wa Geita milioni 26, tumeokoa milioni 5, wanabaki na milioni 21. Mkoa wa Songwe ni bilioni 1.1, tumefanikiwa kuokoa milioni 430 na kinachosalia ni milioni 685. Mkoa wa Rukwa ni milioni 630, tulichookoa ni milioni 34 na kinachosalia ni milioni 596. Morogoro ni bilioni 1.7, tulichookoa kwa mwezi huo uliopita ni milioni 41 na kinachosalia ni bilioni 1.7. Mkoa wa Dodoma ni bilioni 3.6, tumeokoa milioni 101 na kinachobakia ni bilioni 3.5. Na mwisho mkoa wa Mtwara ni bilioni 2.1, tumeokoa kwa mwezi huu milioni 837 na kinachosalia ni bilioni 1.2. Sasa ukiangalia jumla utapata mahesabu pale. Kiwango cha fedha kinachochunguzwa ni bilioni 66 milioni 255. Kiwango tulichookoa kwa mwezi huu uliopita ni bilioni 8.8 na kiwango kinachosalia ambacho bado tunakifanyia kazi ni bilioni 57.3. Ndugu waandishi habari, kupitia hadhira hii tunaendelea kutoa wito kwa wanaushirika wote nchini, wakiwemo viongozi wa vyama vya ushirika, wafanyabiashara walionunua mazao ya wakulima au mtu mwingine yeyote mwenye fedha za ushirika afanye haraka kurejesha fedha hizo za vyama vya ushirika mara moja. Katika awamu inayofuata ya ufuatiliaji wa fedha hizi, Kama ilivyofanywa katika awamu zilizopita ya kwanza na ya pili na inavyofanywa kwenye uchunguzi zake zote nchini, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa haitakuwa na huruma na mtu yeyote aliyefisadi au aliyetumia rushwa kujipatia fedha au aliyeshindwa kulipa fedha yoyote ya vyama vya ushirika. Ndugu waandishi wa habari, awamu ya tatu ya uchunguzi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa utajielekeza katika kuchunguza kiasi cha fedha kilichobakia ambacho ni shilingi bilioni 57.3. Kiwango hiki ni sehemu ya shilingi bilioni 124 ambacho tuliwaambia katika kikao cha kwanza, kilichobainishwa na taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ikilinganishwa na kiasi cha fedha ambacho tayari TAKUKURU imeshakifikia katika awamu ya kwanza na ya pili ya operesheni hii. Ndugu waandishi wa habari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inaendelea kuwasihi wananchi popote pale walipo waendelee kutupatia taarifa za wanaojihusisha na vitendo vyote vya rushwa ili tuhakikishe kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao. Tunawasihi wananchi na kila mwanajamii kutupatia taarifa kupitia huduma ya dharura ya namba 113. Huduma hii ni bure kabisa. Vile vile, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeanzisha TAKUKURU application ambayo inamwezesha mwananchi au mtu yeyote kuwasilisha taarifa za wanaojihusisha na vitendo vya rushwa kupitia simu ya kiganjani. Application au mfumo huu wa simu unaweza kutumika kutuma sauti, picha ya mnato au picha za video za matukio ya wanaojihusisha na rushwa. Taarifa zote zinazotumwa zinapokelewa moja kwa moja na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika ofisi maalumu ambayo maafisa wake wanafanya kazi kwa masaa 24 na kushughulikiwa kwa umakini na usiri mkubwa sana. Mbali na kutumia njia hizo, mwananchi anaweza kufika katika ofisi zetu zilizoko katika kila mkoa, kila wilaya na katika baadhi ya maeneo yenye mikusanyiko ya watu na shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii ambako TAKUKURU ina vituo maalum vya kazi. Ndugu waandishi wa habari, niwashukuru sana kwa kunitegea sikio lenu. Tuliona kwamba ni muhimu tuendelee kujulisha umma kazi hii ya uokoaji wa fedha ambazo zimeibwa si kazi nyepesi kama ambavyo tunaweza tukafikiria. Na kwa kuwa serikali imetuagiza kuhakikisha kwamba fedha zote zinarudi, busara inatuongoza kwamba tuokoe kwanza fedha, kwa sababu ukimkamata mtu ukamweka ndani utakuwa hujapata fedha bado. Tunachofanya ni kukusanya maelezo ya ushahidi, kukusanya vielelezo, kuwahoji wale wote ambao walizipora hizi fedha, lakini kwanza tuhakikishe tunaokoa fedha, alafu baadaye hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani zitachukuliwa. Sasa kiidadi, idadi ni kubwa sana, kwa sababu fikiria, tunaongelea swala la nchi nzima. Kuna vyama vya msingi vya wakulima, kuna vyama vya ushirika vikuu, kuna vyama vya kukopa na kukopeshana. Kwa hiyo idadi ni kubwa. Sikuja na orodha hapa, lakini idadi lazima nikwambie ni kubwa mno. Kwa mfano, ushirika mmoja tu, wengi wa wahusika wa uporaji wa hizi fedha ni viongozi waliopewa dhamana kuongoza hivi vyama vya ushirika. Sasa chama kimoja tu unaweza ukakuta kina viongozi 10 na sio viongozi au ni viongozi bado bodi ya chama ambayo nayo pia huhusika katika kutoa maamuzi mbalimbali ya vyama, nayo pia unaweza kukuta bodi moja tu ina watu 10 mpaka 11 mpaka 18. Kwa hiyo idadi ni kubwa, idadi ni kubwa, ningeweza kuisema hapa lakini nitaomba niitamke wakati mwingine wowote ambapo tunaweza tukaipata hiyo idadi, lakini niseme tu idadi ni kubwa sana. Kuna mtu alinyosha nyuma pale mkono. Kuna bwana, yes.
Naitwa Ibrahim Bahemu na natokea.
Mwananchi. Swali yangu ni mawili, japo moja naona kama umelijibu. Ilikuwa ni unavyosema kwamba tumeokoa, maana yake nini? Hela zimefanyaje? Lakini ni kwa maelezo unataka kutoa ni kwamba hizo fedha zilirudishwa kwa mahali sahihi zilipopaswa kwenda. Swali langu la pili, sidhani kama ni swali per se, inaweza ikawa ni ufafanuzi. Nimesikia figa tu nyingi, kiukweli mimi sijaelewa kitu chochote. Yaani ningependa kusikia awamu ya pili zilikuwa zinachunguzwa shilingi ngapi, zimeokolewa shilingi ngapi? Awamu ya tatu jumla shilingi ngapi, zimeokolewa shilingi ngapi, na awamu ya kwanza shilingi ngapi? Lakini sijui namba zimemea nyingi sana na mimi hesabu sifahamu. Yaani nimejikuta sijaelewa, nimesikia tu billions, billions, billions.
Ni kweli. Labda ningesema awamu ya kwanza, kama mtakumbuka ndugu waandishi wa habari, tulipowaita hapa tulisema kwamba Wizara ya Kilimo ilitukabidhi tufuatilie kifedha, tuchunguze, lakini pia kufuatilia fedha ambazo vyama vya ushirika vimepoteza. Idadi ilikuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 124. Na kumbuka kwamba tunafanya uchunguzi huu nchi nzima, si sehemu moja. Kwa hiyo, na bahati nzuri sisi mtandao wetu ni mkubwa pia. Tuna ofisi mikoani, tuna ofisi wilayani. Kwa hiyo tuliziengage ofisi zetu za wilayani, za mikoani, baada ya kupata nyaraka ambazo walizikusanya kutoka vyama vya ushirika vyote, walianza kuleta idadi ya fedha ambazo zinatuhumiwa vis-a-vis fedha ambayo tulikabidhiwa na Wizara ya Kilimo na Ushirika. Sasa unaweza ukawa na taarifa ambayo umekabidhiwa, lakini unapokwenda kwenye site, yani unapokwenda kwenye hali halisi, unakutana na vitu ambavyo si sahihi. Unaweza ukaambiwa zilipotea milioni 20, lakini kumbe unapokwenda kwenye site ni unakutana labda zilipotea milioni 5 au milioni 6. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza, picha tuliyoiona kupitia uchunguzi ambao tumeufanya, tuligundua kwamba kuna bilioni 51. Na awamu ya kwanza tulipoanza kuzifuatilia hizi fedha kwa watu wote ambao walikuwa wamezichukua kienyeji kinyume na sheria, kama mtakumbuka vizuri, tulisema kwamba tuliokoa bilioni 4 kwa ule mwezi wa kwanza, ule ilikuwa bilioni 4 na ushee hivi. Hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza. Sawa? Awamu ya pili ambayo ndio tunaitolea taarifa sasa hivi hapa, vile vile tumefanikiwa kuokoa bilioni 4.5, yani bilioni 4 na milioni 500. Na kadri jinsi tunavyokwenda tunavyofuatilia hizi fedha na uchunguzi unabainisha, awamu ya kwanza tuligundua ni bilioni 51 nje ya zile bilioni 124. Awamu hii ya pili tumegundua kwamba ni bilioni 66. Kadri jinsi ambavyo nyaraka zinakamatwa, watu wanahojiwa, watu wanabanwa, wanajieleza, tukakuta kwamba baada ya kufanya idadi ya mikoa na wilaya, tukakuta kwamba tuna bilioni 66. Na hii idadi itaendelea kubadilika mpaka tuhakikishe ile bilioni 124, je, ni kweli, ni sahihi kwa mujibu wa taarifa za COASCO, ilikuwa ni kweli? Maanake kuna fedha zingine zinasemekana zimeibiwa, kumbe ni nyaraka tu zilikuwa hazionekani. Sasa huwezi kuita wizi huo. Kuna fedha zilibainika hazikuwepo kwenye akaunti, lakini ziko kwa watu fulani. Kwa hiyo unapoziokoa unaanza kuona kwamba kumbe viwango hivi vinapanda na kushuka kadri jinsi ambavyo uchunguzi